Dunia, dunia haina huruma. Nikiwaza dunia nakosa hata la kusema. Yani sio gari tu, hata pesa sina. Kinachoniumiza mke wangu ananitesa sana. Haya, ningekuwa na uwezo ningerudisha.
Karoli mdogo wangu.
Naam kaka.
Mbona ufanani na mambo unayoyafanya? Kila siku nazungumza kuhusu kazi. Kila siku nazungumza na wewe. Fanya kazi mdogo wangu. Kule kiwandani ninapofanyia kazi mimi, nafasi huwa zinatokea nakwambia mdogo wangu hautaki. Wewe kazi kushinda kijiweni, kubadilisha wanawake tu. Maisha haya mpaka lini mdogo wangu? Hebu badilika basi.
Sasa sikia bro, ngoja nikupange kitu kimoja, umesikia? Wewe masuala ya kazi achana na mimi, yani sitaki uniambie swala lolote kuhusu kazi. Mimi nishaamua niishi maisha yangu, nataka nibaruze niishi kivyangu vyangu, umesikia? Wewe kama unafanya kazi fanya kazi. Usitake unishauri mimi niende kafanye kazi yako mizito mizito ya kiviwandani huko, afu hamna hata mtaji wowote ule.
Sasa mdogo wangu, hivi nitakulisha mpaka lini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kipindi ambacho mimi niko boarding inawezekana huko nyuma wazazi hawakufunza vizuri, sasa nataka ulimwengu ndio ukufunze, si ndio mdogo wangu?
Hayo yangu sasa, so wewe hayakuhusu.
Kwa hiyo mimi nipambane afu uje ule jasho langu. Kila siku tu nikupa, unaomba wewe brother sijui na shida nakupa hela unaenda kuonga wanawake huko, si ndio? Hivi unafikia wanawake wanakupenda au hawakupendi? Wanapenda pesa zako. Na hizo pesa mimi itafika wakati nitachoka, nitakuwa sikupatii pesa, watakutelekeza wanawake, utaishi maisha gani wewe?
Sikia brother, mimi naona unabwata bwata sana, si unajua? Mimi nishakwambia niache, nataka nifanye maisha yangu, ni wabaruzi watoto wa kike mpaka aelewe mimi nani mtaani. Si unaelewa?
Unataka nikuache?
Ya, we niache nifanye maisha yangu.
Sawa, mimi nimenawa mikono nimekuacha.
Wewe kaona na tu, mimi nachukua maji fresh tu.
Mke wangu, samahani sana kwa usumbufu na kukuita hapa.
Bila samani, niambie.
Mke wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Na mabadiliko yanakuja baada ya mimi kufukuzwa kazini, na wewe ndio umebadilika. Na isitoshe mke wangu, unanionyesha dharau za kila aina. Sijaelewa kosa langu ni nini? Mke wangu.
Kwanza nimebadilika, nimekuwa na rangi gani? Ya blue, ya njano, ya kijani. Alafu sikiliza nikwambie. Nafanya yote ni kwa ajili yetu. Nauza utu wangu kwa sababu ya kukulisha, kukuvesha, pia kulipia kodi hapa tunapoishi. Si umenielewa wewe? Afu hayo mengine unayanyamaze kimya wewe mwanaume. Hauna kaba wewe? Eh? Alafu siku nyingine ukiniona nimetulia nimekaa napunga upepo, sitaki usumbufu. Sawa?
Hapana mke wangu, inatosha. Maneno unayoongea yananiumiza ndani ya mtima. Tambua jinsi gani ninavyokupenda, na pia nipo kwenye harakati za kutafuta kazi nyingine. Mke wangu, sitamani nikukose, maana wewe ndo faraja yangu, wewe ndo taa yangu, wewe ndo mwanga wangu. Ukiondoka kwenye maisha yangu, unafikiri ni nani mwingine wa kunifariji kama sio wewe? Na utambue jicho halina pazia, nayaona lakini nayapuuzia. Hii yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Hebu basi jaribu kuonyesha thamani yangu hata theluthi basi.
Sikiliza nikwambie, kila siku kazi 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 kazi, mbona upati eh? Huo mwimbo nimeshauzoea, yaani kama mwimbo wa taifa tu sasa hivi. Sikiliza nikwambie, umeshindwa kufanya kazi, tulie hapa nyumbani, nikulishe, nikuveshe, nikulipie kodi.
Si umenielewa?
Kwa asiye na shukurani. Kugombana mimi siwezi, mwenyewe najijua. Maneno sio kazi, bure mnajisumbua. Kugombana mimi siwezi, mwenyewe najijua. Maneno sio kazi, bure mnajisumbua. Dunia, dunia haina huruma. Nikiwaza dunia.
Samani.
Bila samani pia.
Hivi brother, vitu unavyofanya unaona uko sawa kabisa?
Na yafanya yako sawa.
Eh.
Nyoka sasa, nyosha maelezo nikuelewe mapema.
Kunyoka na nyoka. Ila brother, wewe unazini na mke wa mtu.
Unaona mwanangu umedada wewe. Yaani mimi nazini na mke wa mtu. Unamjua mke wa mtu yule?
Mimi nakwambia yule ni mke wa Ibra. Akinungi kitu chochote, bali unachofanya sio sawa.
Sasa kinakuhusu nini? Kinakuhusu nini? Kinakuumiza nini wewe sasa? Hasa wewe kinakuhusu nini? Wewe mwenyewe unaishi pale kwa kaka yako, unalelewa, unapewa hela ya kwenda sijui wapi wapi, wana haueleweki. Hapo nishauri nini wewe?
Hamna, kulelewa sio kazi. Ila mimi mwenyewe na maisha yangu vile vile. Nakwambia wewe hapo mwanangu, yule ni mke wa mtu. Fanya wachane naye kabla kitu chochote kija kukuta.
Kuna nitisha sasa.
Hamna, sikutisha.
Hakuna cha.
Ningekuwa na pesa mwenzenu yote yasinge. Mimi mafungu shida, maisha yangu chanzo cha mateso. Kisa mimi muokota makopo, wanaonicheka hawajui huzuni yangu.
Nyie wakota makopo vipi? Nimepotelewa na ndoo zangu tatu juzi tu. Afu leo unapita uani kwangu unakota makopo, unakota makopo hapo uani kwangu. Nyie si ndio wezi wenyewe nyinyi?
Brother, nianze kwa kusema samahani. Hivi brother, kwa muonekano tu humu zinaweza zikakaa ndoo tatu kweli? Hili roba.
Lembu lete roba wewe, muonekano gani wakati mishaibiwa wewe? Wewe vipi wewe? Unaniambia habari za muonekano? Mtu anamwizi ana alama usoni. Usiletee habari hizo wewe. Ngoja nikague hapa. Nyie ndio watatu kuweka masufuria uani mnaibeba nyinyi. Hamna maana hata kidogo. Shika roba lako.
Wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida, maisha
Sema da. Brother. Naomba unisamehe.
chanzo cha
Nilivyokuzania sivyo ndugu yangu.
Brother, usizani kila mwokota makopo ukazani ni mwizi ama ana tabia ya udokozi brother. Sisi wengine hizi kazi tunafanya tu kwa ziki. Sijui unanielewa brother.
Basi ndugu yangu naomba.
Usione kila mtu anayefanya kazi ukadhani amependa brother.
Basi ndugu yangu naomba unisamehe. Manake na nimekuja jaziba, manake juzi nimeharibikiwa tu hapa, nimejua ndoo zangu tatu.
Mimi mafungu shida, maisha yangu chanzo cha mateso.
Haina shida ndugu yangu. Nenda kafanye kazi njema. Sawa.
Kisa mimi muokota makopo, wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Na
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Safi tu. Unajua mume wangu sio sikuelewi.
Unielewi?
Sikuelewi kabisa mume wangu. Umebadilika sana siku hizi. Unashindwa kutenga muda hata kuzungumza na mimi mkeo.
Ah, mke wangu. Hizi siku mbili nazoniona niko busy kutokana na hali yetu ilivyotetereka sasa hivi. Kwa hiyo kuna kazi naifuatilia mke wangu. Ili turudi kwenye mstari tena.
Una hakika mume wangu?
Ndio hivyo mwanangu.
Kipindi kile ulikuwa una kazi lakini tulikuwa tunapata muda wa kuzungumza na wewe. Lakini sasa hivi umeniacha mbali mno. Au kuna kitu unanificha?
Mke wangu kipindi silikuwa kidogo na uhakika. Watu hivyo yumba sasa hivi. Ndio maana natafuta kazi.
Sawa mume wangu, haina shida.
Mke wangu mimi, unajua ninavyokupenda, nilivyokuweka moyoni. Sina chaguo jingine zaidi yako.
Sawa mume wangu,
Nakupenda mke wangu, ndio shaka eh.
sawa mume wangu, nakupenda pia.
Haya, asante.
Mambo dada?
Safi mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa kabisa.
Dada, dadangu nikutafuta tangu kitambo, yani kuna vitu tutaka tuongee yani.
Vitu gani tena?
Ah, unajua mimi kiufupi yani sitaki nizunguke sana, unajua mimi nimekuelewa.
Umenielewa kivipi yani?
Tunataka tuwe wapenzi.
Una sasampa?
Sasampa zipo, si unaona hata muonekano wenyewe wangu. Sasa nakosaje sasampa hapo?
So maneno mengi tunaenda kule sasampa hauna.
Pesa zipo. Kama hivi baadaye tuingia hata guest.
Ah, guest kunini tena jamani, eh? Nyumba mimi ninayo, eh? Hiyo hela ya guest nigaie mimi hapa nifanye mambo yangu mengine.
Basi sawa, haina shida, twenzetu.
Sawa.
Mungu.
Samahani shehe wangu.
Ndio. Bila samani.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Shehe wangu, mimi ni kijana
Sawa, nakuona ni kweli kijana, nakuona unajituma kama unavyosema mwenyewe. Makiko nakuona unakotokota makopo mpaka unafika hapa. Sasa lengo lako hasa la kunisimamishia hapa ni lipi?
na pia na kama ni kijana nahitaji maendeleo. Nisizunguke sana, acha niongee nilichokusimamishia. Bwana shehe wangu, mimi niko nahitaji kazi, na isitoshe mimi ni fundi na nina fani zisizopungua zaidi ya 3. Hapa nilipo najenga, fundi gereji, sijui fundi TV, napiga welding, ni fundi mzuri. Kwa hiyo hata kama una kazi yoyote, hata kama kazi ya kiwandani, shehe wangu, naomba unisaidie brother, maana sina kazi inayonikidhi na inayomudu mahitaji yangu, na nyumbani nadharaulika na mke wangu. Kwa hiyo samahani sana, naomba unisaidie kama hutojali.
Kazi.
Ndio.
Kazi. Yaani kazi ni mtihani. Hivi unavyoniona mimi mwenyewe sasa hivi sina kazi. Na ndio maana ulipotaja neno kazi nimesikitika. Lakini pia umeniambia ni mpambanaji na nimeona una kazi hapo. Sasa kazi ipi tena unataka wewe? Sawa, anyway. Akijaribika kitu mimi nitakusaidia kupata kazi kwa sababu kuna wakati kazi huwa zinatokea sana. Cha kufanya nipatie hapo simu yako ili nikuandikie mawasiliano yangu, tubadilishane mawasiliano, itakapotokea kazi nikupigie ili uje uanze.
Samahani sana shehe wangu, kiukweli sina mawasiliano ya simu.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Ndiyo shehe wangu, na pia
Sasa eti una akili timamu. Huna akili timamu. Na ndio maana unanisimamisha hapa, unanipotezea muda wangu, unaniambia unahitaji kazi, lakini simu tu huna. Hiyo kazi unaipataje? Nitakupataje sasa? Tumeshakubaliana sasa huko nimepata kazi, nataka nikutafute wewe, nakupataje?
shehe wangu, mimi ni kijana ninayepatikanika mitaa yote, na imani tutaonana sehemu yoyote ile shehe wangu.
Mitaa yote. Mimi na wewe tumeonana jana au asubuhi ya leo tumeonana?
Hapana,
Sasa unajua mimi kama naishi mitaa hii? Kama nimpita njia tu.
naomba unisaidie sana shehe wangu.
Sina la kusaidia kwa hilo, nisikupotezee muda. Wala wewe usinipotezee muda wangu. Sawa? Endelea na shughuli zako.
Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu? Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu
Wangu vipi?
Poa.
Za masiku.
Sasa basi tulivyokutana hapa.
Na nilivyokumisi, nimekusaka unavyotembea mtoto. Mpaka nimekukuta.
Ubizi tena mwingi sasa hivi.
Niambie udugu wangu.
Ehe, bwana. Mimi kuanzia sasa hivi, yani naona ushoga na wewe basi. Kifupi siwezi kuwa ushoga na wewe. Kwa sababu umebadilika, mambo yako siku hizi hayaeleweki. Tena isitoshe mambo ambayo unamfanyia mume wako ndio unazidi kuogopa. Yaani siwezi kabisa na sitaki tuonekane mimi na wewe wote ni kundi moja. Kifupi ushoga na wewe ndio hivyo basi. Pita hivi mimi nipite hivi.
Unasemaje Tifa? Yaani udugu wetu wa nginja nginja leo unanikataa, eh?
Nakukataa kwa sababu ya tabia zako. Rayana, umebadilika sana, sio kama mwanzo. Siwezi.
Hivi una hela wewe? Tifa, hebu fuata nyayo zangu, eh? Nione mimi ninavyopendeza, navaa gauni nzuri, kiatu kizuri, eh? Uwe nguo kila siku za kuazima. Sikiliza Tifa, naomba unifuate mimi hapa. Utavaa, utapendeza, nitakununulia mawigi shoga yangu. Changamka mjini hapa udugu. Mbona kwa hivyo unaniangusha Tifa?
Sikiliza nikwambie. Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Nakula pale ninapoishia mimi. Siwezi kubadilika kamwe. Sijui unanielewa? Yaani kifupi sitaki ushoga na wewe. Kwa nini hutaki kunielewa?
Makubwa. Sikiliza nikwambie. Utaishia pale pale na yule kaka yako kwenye kibanda chenu kile. Na sikiliza nikwambie. Sitaki unifuate pale nyumbani uniombe hela za unga. Na ukimbiza kama sikujui. Si hutaki unifuate mimi? Eh? Leo unanikataa. Tifa wewe, tumetokea wapi mimi na wewe urafiki wetu? Umenikera. Unajua umenikera?
Sawa, nimekukera Rayana. Ila kwa sasa nianze kuondoka mimi ama uweze kuondoka wewe. Sijui umenielewa? Heri hapo tulipofikia nusu shari kuliko tukaendeleza ikawa shari kamili. Siwezi.
Basi hamna shida. Mimi nitaondoka. Ila nakuomba usije ukaniomba pesa. Sitaki kuja kunililia njia pale nyumbani. Kwa hiyo
nikiwaza dunia nakosa hata la kusema. Yani sio gari tu, hata pesa sina. Kinachoniumiza mke wangu ananitesa.
Wanangu, mbona mmekaa kinyonge sana hivyo?
Ah, si unajua leo yenyewe hapo kwenye da kumepoa kinoma yani.
Hata kama kijiwe kimepoa sio kinyonge kihivyo.
Kwa nini sasa?
Tumekaa kinyonge.
Unazingua.
Anzisheni hata mada mwanangu.
Vipi lakini shemeji utokako ajabu?
Yako jambo
kabisa. Sasa wewe mwanangu wewe mshikaji wewe. Ah, mshikaji unachepuka sana. Mtoto unamtesa sijui kwa nini yani.
Sema aka jamaa unajua nini?
Angalieni hili zombie huko. Yaani maisha ya
kuna deki. Ah! Hapa kuna kazi.
Mwanamke amtese, maisha yamtese. Wa mwanangu njoo nyumbani kuna chupa ya mikojo.
Tena ipo kibao mwanangu. Sasa mimi sikojelei choona kwa ajili ya kuna michupa tu, yaani kwa ajili yako hiyo. Wa uje mwanangu uje kuchukua uje kuchukua kwa michupa kibao.
Unajua nini? Huyu jamaa anataka pale kwa jirani pale. Anachukua yale machupa jamaa anakojolea yale. Unajua tena?
Ah! Kweli mwanangu.
Na mwingine muonee huruma lakini jamaa.
Wanasemaga mchumia juani ulia kivulini ile unalia matatani, sio kwa ule mwanamke.
Wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida, maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota
Sasa mwanangu nikwambie kitu. Jana mimi mkeo nimeichapa. Tena yani ana mambo mengi mwanangu. Tena nakwambia tu, una sasampa. Nikamwambia sasampa zipo hapo, nikaenda kule nikaichapa nikampa buku mbili afu mimi nikatembea.
Sema mwanangu mimi yule kwamba nataka nimfanyie dharau, nataka nikamgonge, yani namgonga mke wake wewe mwenyewe akiwepo pale pale kama wanavyofanyaga wengine.
Wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida, maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota Shusha mwanamke mwenyewe ananidharau. Nauliza baba,